Asante. Ni kweli kuna deni na lipo miaka 6, miaka 4, 5 tangu 2015. Japo nilikuwa sijui kama nina hilo deni, lakini nimekuja kujua 2018 haswa tatizo la deni. Ilikuwa mnada ufanyike mpaka tarehe 12, ilikuwa hiyo tarehe 13 na 14, sababu walirusha kwenye magazeti. Nilichofanya ni kuzungumza nao kwa sababu kwanza deni lenyewe lilikuwa la ujanja ujanja. Sasa nimejaribu kuzungumza nao kwamba kwa nini msinipe nafasi sasa nikapambana na ile deni nikalipa hata kwa taratibu na nini. Kwa hiyo kuna terms zao wamenipa. Sasa Mzee Yusuf hamna tabu, basi fanya hili na hili na hili na hili ili tuweke sawa, alafu tuone itakavyokuwa. Kwa hiyo deni bado lipo na sijalilipa bado, ila nilipata rejesho, maanake rejesho lake ni kubwa kidogo. Pata na nimeweka, alhamdulillah. Kuna jengine
Swali.
si la ujanja hivyo kwamba nilivyosema, yani ujanja ujanja, ni kwamba ni deni ambalo lina mambo makubwa kidogo kuyataja kwenye hadhara kama hii. Ni kubwa, ni deni la ajabu sana, na kuna position nimeliweka. Sasa sitaki kuisema sasa hivi nimeiweka wapi, lakini ni deni ambalo la kihuni, hawezi kunipinga yoyote katika hili la kihuni, si deni sawa sawa. Tuchukueni hilo, au mnaonaje? Litoshe.
Kuambia umma wa Tanzania kwamba hilo deni haukulikopa wewe.
Nasema tena, manake naogopa haya mambo ya sheria sheria haya, si unajua mtu akachukua pati ndogo tu akakufunga eh? Ya, tutosheke na hilo deni la kihuni. Nisije nikasema kitu hapa alafu kwenye sheria kule wakanipata. Ndivyo nilivyosisitizwa. Shehe, wanasheria ananiambia usije ukabanika ukaongea kitu kidogo tukikakufanya
Sifikiri kama unakuwa umekanyaga sana, sababu nataka kujua kwamba ulikopa wewe au ulikopa wewe basi.
Mwisho wa siku deni la kihuni. Hivi kama deni la kihuni utakuwa umelikopa wewe? Haya.
Dada.
Labda ni deni la kiasi gani?
Hiyo acheni liacheni, lakini ni deni kubwa jamani, sio mchezo. Sifikiri 340 sio hela ndogo. Lile deni ni 202. Lile deni hilo. Sasa niambie tangu 2016. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni vitu vingi sana.
Dada hapo swali.